Kila mtu ana haki ya kutokukata tamaa, kwa sababu wataalamu wanasema kukata tamaa ni dhambi, kwa sababu dunia ina historia za watu ambao waliamua kupambania mpaka mwisho ndoto zao na zikaja kuwa kweli. Lakini wapo wale ambao waliamua kukata tamaa na hakuna chochote cha maana walichowahi kukifanya kwenye hii dunia. Karibu sana mwana INFOLINK, karibu sana kwenye ulimwengu wako, ulimwengu ambao unapata habari mbalimbali za kiburudani, za kimichezo, lakini pia unapata kile ambacho unatakiwa kukisikia kwa undani kabisa. Asante sana kwa kuendelea kuwa mwanafamilia, asante sana kwa kuendelea kuonesha love, kwa kuendelea kusubscribe na kuendelea kufanya familia yetu iweze kuwa kubwa sana. Sasa leo katika historia tuko na mtaalam kabisa Dr. Colonel Harland David Sanders. Inawezekana umeshawahi kusafiri kwenda maeneo mbalimbali Afrika ama nje ya Afrika, na ukifika huko kuna migahawa ya aina mbalimbali, lakini miongoni mwa migahawa michache ambayo inapatikana dunia nzima ni pamoja na KFC. Sasa leo tuko naye mtaalam kabisa Colonel Harland David Sanders, mwanzilishi huyu wa kampuni ya KFC ambayo kwa kirefu chake basi inaitwa Kentucky Fried Chicken. Sasa usichokijua ni kwamba Colonel Harland David Sanders alizaliwa tarehe 9 Septemba mwaka 1890 huko Henryville, Indiana nchini Marekani. Alipokuwa na umri wa miaka 6 tu baba yake alifariki, akalazimika kujifunza kupika mapema ili kusaidia familia yake. Kabla ya mafanikio alifanya kazi nyingi ndogo ndogo kama dereva wa gari, mwanasheria na mfanyakazi wa reli, lakini hayo yote hayakufua dafu kwa sababu kila sehemu aliyokuwa anaenda alikuwa anafukuzwa na kazi zake zilikuwa zinaishia kwa staili kama hiyo. Sasa mwaka 1930 alianza kuuza chakula hasa kuku ama nyama za kuku katika kituo chake kidogo cha mafuta huko Corbin, Kentucky. Alitengeneza mapishi yake maarufu ya kuku kwa kutumia spices ambazo zilikuwa zinajulikana kama 11 Herbs and Spices, mchanganyiko wa viungo vya asili 11, ambapo ndio umaarufu wa kuku wa KFC ulipoanzia hapo. Sasa chakula chake kilipendwa sana na akafungua mgahawa na kutengeneza jina kubwa katika eneo la Kentucky, ambapo mgahawa wake ulikuwa unajulikana kama KFC. Sasa mwaka 1952 alianza kutoa leseni kwa wajasiriamali wengine kuuza kuku wake chini ya jina lake ama chini ya jina la Kentucky Fried Chicken ama KFC. Sasa alijulikana kwa mavazi yake meupe rasmi, ndevu na bowtie nyeusi ambayo yalifanya awe alama ya KFC duniani. Na hata ukiangalia leo kwenye logo ile ya KFC kuna mzee mmoja hivi ambaye amekula suti nyeupe na necktie ama bow tie ya rangi nyeusi. Yule ndiye mtaalam Colonel Harland David Sanders ama founder wa KFC. Sasa mwaka 1964 Bwana Sanders aliuza kampuni ya KFC kwa dola milioni 2, lakini aliendelea kuwa balozi wa chapa hiyo hadi kufariki kwake. Mwaka 1980 akiwa na umri wa miaka 90, Bwana Sanders alifariki dunia akiwa na umri wa miaka 90, lakini jina lake na taswira yake bado vinaendelea kutumika kama nembo ya KFC duniani kote. Hiyo ni miongoni mwa sababu ambazo haupaswi kukata tamaa hata kidogo, kwa sababu kukata tamaa ni dhambi. Kama bado hujajiunga na chaneli yetu, msikilizaji na mtazamaji wa INFOLINK Media, tafadhali click neno lililoandikwa subscribe, lakini usisahau kuclick hicho kitufe cha kengele ili kuweza kupata notification mpya kila tunapopandisha maudhui mapya. Mimi naitwa MC Severin, mpaka wakati mwingine, bye bye.